Jina langu naitwa Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God na rais wa makanisa ya Assemblies of God bara la Afrika na mjumbe wa halmashauri kuu wa kanisa la Assemblies of God duniani. Na mimi leo kwa neema ya Mungu nimekuja hapa Kilimanjaro Revival Temple FM Radio, na nimefurahi kuona kwamba radio hii imeanza na ipo hewani, na Mungu ameiweka radio hii kwanza ili kuwa chombo cha uinjilisti, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Pili, kuwa chombo cha kulijenga na kuliimarisha kanisa kwa mafundisho ya neno la Mungu. Na tatu, kuwa chombo cha kuweza kuifikia jamii kwa mafundisho mbalimbali muhimu yanayoiwezesha jamii katika maeneo mbalimbali ya maisha ya kijamii, kiuchumi, kiafya na maeneo mengine yote ya maisha ya mwanadamu hapa duniani. Lakini pia nne, hiki ni chombo muhimu cha uponyaji, healing agent, kuweza kuleta nguvu za Mungu kama kauli mbiu yake ilivyo, power of revival or revival power. Kwa hiyo tunamtaka Mungu na nguvu zake adhihirike katika maisha ya mwanadamu. Yako mambo ambayo kwa mwanadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo hiki ni chombo cha uponyaji, cha kukufungua, cha kukuweka huru kiroho, kimwili, kijamii, kihisia na hata kiakili pia. Lakini pia chombo hiki cha Kilimanjaro Revival Temple FM Radio ni chombo ambacho kipo kuleta kuwezesha vipawa na kuwezesha karama. Una kipawa chako, una karama yako ambayo umepewa na Mungu na unataka isikike na unataka ihudumie mwili wa Kristo duniani na Tanzania na ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Basi hii ni platform, hili ni jukwaa ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini pia hiki ni chombo cha kuleta matumaini kwa wasio na matumaini, kwa maana kuwa faraja kwa watu wanaopitia mapito ya aina mbalimbali. Umeelemewa, kuna mambo yamekuelemea kazini, nyumbani, kwenye biashara, kwenye ufugaji, kule mashambani. Unapo tune in, unaposikiliza Kilimanjaro Revival Temple FM Radio, basi hiki ni chombo cha consolation, kinaleta tumaini, kinaleta faraja na kinaleta pia amani. Na hiki pia ni chombo cha kuleta marekebisho, kuilinda na kuitetea imani. Katika dunia hii yako mambo mengi mapotofu mengi sana, mafundisho mengi mapotofu, imani nyingi potofu, na watu wakati mwingine wanachanganyikiwa kujua kilicho cha kweli na kisicho cha kweli. Lakini hiki ni chombo ambacho kitajipambanua kwa kuileta ile kweli, kwa sababu neno la Mungu linasema utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Kwa hiyo ninakualika Mtanzania mwenzangu ndani na nje ya nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, sikiliza Kilimanjaro Revival Temple FM Radio 95.9, na unaposikiliza basi Mungu akuponye, kwa sababu chombo hiki ni chumvi, na chumvi inalinda, chumvi inaponya, chumvi inaleta mabadiliko na chumvi inaleta ladha. Kipekee sana Naomba ni ishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha sisi kanisa la TAG kupata vyombo vya habari. Na wakati wa serikali ya awamu ya 4 ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete tulipata neema ya kuwa licensed, kuwa na gazeti letu la kanisa linaitwa Jibu la Maisha. Lakini pia tulipata neema sisi kanisa la TAG kuwa na redio ya kwanza ya kanisa inaitwa Radio Ushindi ambayo iko Mbeya FM. Iko katika jiji la Mbeya, inaitwa Ushindi FM. Na katika awamu ya tano, wakati wa serikali ya awamu ya tano, serikali yetu ilitupa vibali vya kuwa na redio tatu kwa mpigo. Redio moja ya kanda ya kati ambayo iko Morogoro, na redio nyingine ya kanda ya mashariki ambayo iko Bagamoyo, na redio nyingine ya kanda ya ziwa ambayo iko pale Geita. Na tunashukuru sana serikali kwa kutuamini na kutupa vibali hivyo. Na mama yetu Samia Suluhu Hassan katika awamu hii ya sita, ndani ya mwaka huu mmoja ametupa leseni ya kumiliki redio tatu. Redio moja ndio hii ya Kilimanjaro Revival Temple na FM, na redio nyingine tunajenga pale Tabora kwa ajili ya kanda ya magharibi, na redio nyingine tunajenga pale Ruvuma kwa ajili ya kanda ya kusini mashariki. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu kwa ushirika wake katika kuona kwamba kanisa linatimiza wajibu wake katika jamii na kuwa kuhani wa taifa, la kuwa nabii wa taifa, na tutaifanya kazi hii kwa uaminifu. Amen.
Asante sana Baba Askofu. Asante sana.
Kwa chombo cha kulijenga na kuliimarisha kanisa kwa mafundisho ya neno la Mungu, kuwa chombo cha kuweza kuifikia jamii kwa mafundisho mbalimbali muhimu yanayoiwezesha jamii katika maeneo mbalimbali ya maisha ya kijamii, kiuchumi, kiafya na maeneo mengine yote ya maisha ya mwanadamu hapa duniani.